Tumepata maelekezo na maelekezo haya ni safari kwetu, na safari hii imeshaanza. Maelekezo haya ni ya ndani ya muda mfupi tu, tumeanza utaratibu wa kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Hili sisi hatuna ujanja, na kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunatamani sana kulifanya, basi tuna hakika na timu tulionayo wakala wa mbegu, basi tunaweza tukaanza safari hii vizuri na kuanza hizi kazi ambazo tumeelekezwa kuzifanya. Lengo kubwa ni kwamba ndani ya muda mfupi hapa kuwe na mifumo ya umwagiliaji. Hatuwezi kuanza kwa mara moja, lakini naamini tutaanza chochote ili kuhakikisha basi tunaanza kuweka utaratibu wa kuwa na center pivot, kwa sababu tayari kuna visima na tayari kuna visima ambavyo vina maji, na vyote hivi ni katika harakati za kuanza safari ya kuweka umwagiliaji katika mashamba haya. Athari ni kubwa kwa sababu kwanza mmeona mashamba yalivyo na hali ya mabadiliko ya tabia nchi ilivyo. Mmeona ngano ilivyoteseka pale, hakuna mvua, na hii alizeti mnayoiona imepata mvua mbili tu. Kilichoifanya isurvive hii alizeti ni uwepo wa tumeweka jamani tumeweka mbolea ya samadi. Shamba hili liliwekewa mbolea ya samadi kwa kiasi kikubwa, na mkiangalia uwanda wa chini wote umefanya vizuri, uwanda wa juu alizeti haikufanya vizuri kutokana na kwamba ilipata ukame. Kwa hiyo siri kubwa ya alizeti hii ni utunzaji wa shamba. Unaweza ukawa una mbegu lakini hutunzi shamba, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hapa tumeita wakulima, lakini tumeileta kamati ya bunge tujifunze wote kwa pamoja kwamba management ni kitu muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu. Lakini pia hatuwezi kwenda bila umwagiliaji. Tunaweza tukawa na vyote lakini bila umwagiliaji hatuwezi kufanya vyote. Kwa hiyo ndio maana serikali inawekeza kwenye umwagiliaji. In fact kwa miaka yote halijawahi hili shamba, ni kwa misimu miwili tumelima shamba lote hekta takribani 500, zaidi ya 500 tumelilima, na tunategemea kwa mazao yaliyoko sasa hivi. Tulisimamisha uzalishaji wa mahindi makusudi ili tuweze kuzalisha alizeti kwa wingi kutokana na maelekezo ya serikali, lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunafanya rotation, mahindi yapumzike alafu tuzalishe mbegu nyingine. Kwa hiyo tumelima takriban hekta 440 na kitu ambayo tunategemea tutapata zaidi ya tani 500 za mbegu hapa, zikichanganya mazao ya ngano, alizeti, maharage kama mlivyoona na fiwi. Fiwi ni zao geni, lakini tunaamini linaweza likafanya vizuri baadaye kutokana na uhitaji unavyoongezeka kwa sasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunakwenda vizuri na tumeweza kulima shamba lote, na tunaamini kwamba siku zijazo tukiweka umwagiliaji basi tunaweza kulima misimu miwili. Kwanza sisi tunashukuru kwa kamati, kwanza ile witness, kwa sababu hawa wametoka maeneo mbalimbali, lakini ni wasemaji wetu wakuu bungeni. Tunaamini walioiona hapa tayari ni wataenda kutusaidia kushawishi na kuelezea hali halisi iliyopo shambani. Lakini vile vile tumewaomba kwa watumishi. Hili shamba lina watumishi wachache mno. Halina, yani watumishi zaidi ya 10, wako karibia 16 tu. Na katika 16 walio na ajira za kudumu ni hawafiki 7. Na katika wale 7 walio mabwana shamba ni wawili na meneja mmoja ndio wanafanya kazi yote hii. Asilimia kubwa ya watu wanaofanya kazi shambani hapa ni maopareta ambao ni darasa la 7, na tumewaonesha hapa anafanya kazi usiku na mchana, anatoka hapa tunamhamisha anaenda kulima shamba la Nzega, anapanda, anatoka tunampeleka anaenda kulima shamba la Kasulu Kigoma, anatoka tunamhamishia msimu wa Mwele Tanga. Hawa watu wanafanya kazi vizuri, wanatengeneza mashine zote, services zote wanafanya shambani. Kwa hiyo tumewaomba, wameona, wameelewa, tunaamini watatusemea. Kwa hiyo sisi kubwa ni hilo, tunajua umwagiliaji serikali imesha respond, tunaweza tumepata fedha. Kwa hiyo tukipata na wafanyakazi tunaamini kazi itafanyika.